Jontas.
Flexi, flexi. Oh, nana. Shetani anatafuta pahali pa kutorokea, toroke. Shetani anatafuta pahali pa kutorokea, toroke. Sababu leo ni moto, moto.
Welcome to Mkenya TV Show where we educate, to entertain, the most important thing we learn. Karibu tena kwenye Mkenya TV Show. Leo ni siku nyingine poa sana, tumekuja hapa tupiga stories za kiyosi na msanii wetu hapa Flex Mziki akuweze kutupigia stories zake, tujue alianzia wapi, alifika wapi, si ndio? Karibu tena kwa Mkenya TV Show. Kumbuka hii episode imesponsiwa na Siron Hotel. Siron Hotel iko located Rongai opposite New Life Church. Wako na guest house, wako na swimming pool, wako na chakula, wako na gym na bado kuna place ya kujibamba na kujiburudisha hapo chini, na vitu zao ni amazing sana. Karibuni Siron, it's a place to be. Karibu tena kwa Mkenya TV Show. Haya, karibu bro kwenye show yangu.
Yeah. Nashukuru bro.
To introduce majina yako kamili, unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Felix Otieno. Ile ingine wakinitumia M-Pesa kwa hii namba inapita hapa chini ya screen. Watajua.
Felix Otieno. Tuambie bana, ulianza mi kwanza sikuanga najua unaitwa Felix, Felix Otieno.
Kwa wale.
Hiyo jina Otieno ndio sikuwa najua. Mimi nilikuwa najua like wewe ni mzee kutoka Mombasa, kutoka Mombasa yani ama kutoka TZ.
Ala.
Kwa sababu venye nimesikiza ngoma zako venye Kiswahili chako venye wewe uimba ngoma zako.
Yeah.
Okay, hiyo utatuambia baadaye. So Felix, tuambie umezaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa Ronga.
Ronga.
Mimi ni msee wa Ronga. Mimi ni ule boy wa Ronga.
Ni umegrow Ronga.
Na nimegrow ya Ronga.
Ni ukakuilia Ronga.
Na nikakulia Ronga.
Mimi okay. Umezaliwa Ronga na umegrow Ronga, si ndio? So ukasomea Ronga.
Na nikasomea Ronga.
So wewe Felix umetoka kwa familia ya watoto wangapi hivi tuseme?
Okay, mimi nimetoka kwa familia ya watoto sita. Na mimi niko namba 4.
Sita. Wewe ni number 4.
Tuko 6.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mko 6. Umetoka kwa wewe ni number 4. So okay, so Felix tuambie journey yako ya muziki ulianza lini?
Number 4. Mimi muziki nilianza kitambo. Muziki nilianza nikiwa primary. Na bro wangu mbigi ndo alinifanya nikaimba kwa sababu pia alikuwa anaimba, alikuwa msanii, alikuwa ana organize my event.
Okay.
So mimi nilikuwa naona kile anafanya nikapenda, alafu pia nilikuta muziki kwa ndani yangu. So nilikuwa namfuata kwa events akienda. So ile time alikuja gundua niko na interest, siku moja alikuja akaniambia nataka leo tuende uperform. Na nilikuwa na boy wangu fulani hapo tulikuwa tunaimba na yeye hiyo time. Tulikuwa tumeanza ka group ketu kalikuwa inaitwa Kambi Chafu Boys.
Kambi Chafu Boys.
Alafu nilikuwa naimba na boy mwingine hapo alikuwa anaitwa Larry Kiss TK.
Larry TK. Ni TK mmoja mwenye namjua?
Alikuwa anajiita Larry Kiss TK.
Hey, ako na jina refu aje.
Ushaona sasa?
Okay.
So tumeenda event pale, nilikuwa kijana mwingine shy sana. Hata mimi nakuanga shy mpaka saa hizi, lakini ni vile na sijui sijazoea kukaa mbele ya watu ama kuongea kwa watu, maneno wazi yananipotea. Unaona?
So unakuanga mshy?
Mimi nakuanga mshy lakini mimi hujikaza.
Okay.
Naweza imba mbele ya watu lakini kuongea balaa. So kuenda tumefika event pale, bro akasema niaje leo nataka uipige bana, nataka uimbe. Boss, nakwambia ilifika wakati ukaenda kwa stage niliitwa nikakataa kutoka kwa kiti.
Serious?
Nilikatalia kwa kiti bana. Naambia tunasikia Kambi Chafu Boys. Ule mwenye alikuwa jasiri ni TK. TK ndiye alikuwa na confidence, akaniambia hapana tuishie. Lakini kitu amazing ni ati nilifika kwa stage, the moment nilisikia tu wasa wamenishangilia, ile nguvu ilirudi bana.
Ilirudi.
Nakwambia nilipiga event moja ya kibaba.
Nikuulize, mbona mlikuwa mnajiita Kambi Chafu Boys?
Ehe. Sasa unajua hiyo time tulikuwa tunaimba secular hiyo time, alafu tulikuwa tunatafuta tu kijina bora tulikuwa na jina ya kunini.
Nimekumbuka kuna time tukiwa tukifanya muziki na nyinyi, kuna time tuwaifanya collab, ngoma fulani ilikuwa inaitwa Mtoto wa Ronga.
Bas, ndio sasa.
Ai, kitambo sana bana.
Bana.
Kitambo. So ilikuwa hit song by the way, tulikuwa tunapenda kwa matatu nini mama hizo tulikuwa tunisoutu tulikuwa tunajiita Risasi.
Hiyo ilikuwa kubwa sana, ilikuwa hit song Rongai. Yeah. Yeah. Na risasi basi ndio hizo sasa.
Tulikuwa tuliwapatia wakati wakatucheza nini nini.
Ndio hivyo sasa.
But mastering ya hiyo ngoma ilikuwa mbovu. But hiyo time ilikuwa ngoma inaweza sana, Mtoto wa Ronga.
Wewe nakwambia Mkenya pale, we. Yeah. Yeah.
Ilikuwa ngoma kali. So Flex, hapo ndio ulianza muziki, ulianza muziki wako na mlikuwa na hiyo group mlikuwa mnajiita Kambi Chafu Boys.
Aha.
Hey. Mlikuwa na sponsor ngapi kwa hiyo Kambi Chafu Boys?
Tulianza tukiwa wawili, tulianza mimi na huyo chali wangu anaitwa TK.
TK. Yeah, okay.
Alafu tukaenda tuka recruit mwingine anaitwa Pulo Selector. Lakini huyu jamaa yeye ndo aliforce tumjoin kwa group.
Yes, namjua.
Alituforce.
Kwa nini?
Huyu mzee, imagine tulienda event.
Okay.
Hii group ni form funny. Tulikuwa tumeenda event kuperform bro.
Okay.
Sasa unajua hiyo time hatukuwa na pesa ya kuingia studio kurekodi, ulikuwa unakuta umerekodi ngoma kamoja kile ulikuwa unaturekodi hapo umetumasteria vibaya.
Ne, ne.
Alafu hizo zingine unakuta ni my instrumentals.
Ne. Ne, okay.
So tumeenda kuperform kwaya Catholic University.
Sasa si unajua wasanii wa Rongai tulikuwa tunatumia beat moja wengi, alafu hiyo time reggaeton tulikuwa tunapenda kutumia mabeat za reggaeton, sijui za majuu.
Maragaton, eh. Hiyo tum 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 tum.
Kufika bas.
Hey.
Kufika kwaya. Imefika time yetu ya kuperform, CD yetu imekataa kuimba. Unajua tulikuwa tunatumia CD.
Eh.
Sasa tukakumbuka kuna jamaa mwingine pia kwa hapa na alikuwa amekuja perform na anatumia same same instrumental na sisi.
Eh. Okay. Eh.
Sasa ikabidi nitufikirie haraka haraka, DJ ametuambia
Huyo jamaa mwingine mwenyewe alikuwa anajiita sasa huyo ni Bulo sasa.
Bulo sasa Sasa DJ ametuambia naje nimwapatie dakika 3 haraka haraka mjipange, acha msanii mmoja aimbe. Mjipange mjue vile mtafanya, kama kuna CD nyingine backup ama mjue. Kutoka nimeenda nimekuta boy wangu, bro ni aje, sio unatumia track same na yetu. So tupatie CD yako tuimbe. Alafu jamaa kangoa akatuambia mnajua ni aje, mimi kama mnataka kuimba mtakubali niimbe na nyinyi.
Hapo ndio sasa ndio group ilikajiform.
Alafu sasa unajua juu sasa ilikuwa tunatumia track yake, ilibidi tuimbe ngoma haijarekodiwa. Juu sasa si yetu ndio ilikuwa imerekodiwa na CD imekataa. Sasa huyu instrumental ni same lakini haijarekodiwa. Sasa akatuambia naje kama mnataka niwasaidie na instrumental mtahave kukubali niingie na nyinyi kwa stage. Juu pia alikuwa anapenda kuingia na sisi kwa stage.
Okay.
So sisi tukakubali, tukamwambia ni sawa tuingie. So tukaingia kwa stage, mimi nikapiga verse yangu, ule jamaa mwingine verse yake, alafu pia na ule akafunga. Watu wakapenda, ikakuwa amazing. So tukaona kwanza leo tunaweza piga tu shughuli.
So mlikuwa mnajiita Kambi Chafu Boys.
Wow.
Ilifika wapi? Ndio sasa mkakuja mkabadilisha hiyo, ilifika wapi? Wacha niulize hivi. Ni lini yenye mlikabidhi maisha yenu kwa Mungu sasa ndio Kambi Chafu Boys? I remember mlikuwa mnafanya hivyo sababu hamkuwa mmeokoka hiyo time.
Yeah.
So ni lini ili happen ndio ni nini ili happen ama ni what happened ndio mkaamua like let us do gospel?
Okay, so kenye ilifanya tuka shift haikuwa inatupeleka vizuri. Tulikuwa tunajaribu hiyo secular tulikuwa tukiimba, lakini tulikuwa tunaona mambo mingi, mara mingi mambo yetu haikuwa inaenda poa. Tulikuwa tunaenda kwa event, CD mara imekataa kuimba. Tunaenda kwa event, sisi tulikuwa tunaenda kuperform mpaka ma system manini zinachomeka hizi ma socket, ma extension. Bro, mimi nakwambia zile vitu tumeona.
Ni Mungu.
Ilikuwa ikifika wakati wetu kuperform kitu tu inafanyika.
Mpaka hiyo time ndio uko na psych. Leo unasema leo watu watajua sisi ni wakina nani.
Sio tulikuwa alafu sasa unajua kenye ilifanya tukaanza sasa ikabidi tumejifikiria ni kwa sababu ilitufanyikia si mara moja. Ilikuwa ikifika time tunaenda kuperform sisi tu. CD inakataa kuimba. Siku nyingine tunaenda tunafika sijui DJ mnasikia ma vitu zimechomeka kule. Hatuimbi. Tunaenda sijui mara tena ma scratch. Yaani hatukuwa tunaimba na amani. Sasa kuna siku nyingine tumeenda event nyingine tulikuwa na kesha church. Jamaa fulani wa church yetu akatuambia ni aje kujeni, anaitwa Mike Mwenye Haki. Alikuwa ametualika tuende tuimbe church. Akatuambia kujeni hata muimbe ka gospel kamoja, at least watu wafurahie juu kuna ngoma tulikuwa tumetoa ya ukimwi.
Mwenye haki namjua.
Alikuwa kuna ngoma tulikuwa tumetoa ya ukimwi. Sasa unajua time hata ngoma ya ukimwi ingeimba tu kwa church juu ni ya ku basi hiyo.
Ya ku educate the society.
Exactly. So ilikuwa tunatumia hiyo church.
Yeah. Yeah.
Sasa sisi juu tulikuwa tunasikia kuna form kwa club, tukaona ni aje twende church, acha tukimbie club. Kwenda hiyo club, au majamaa wakakataa tuingie mabouncer kwa sababu hata hiyo time tulikuwa under age.
Allah.
Na akatuambia mnaingia hapa kiaje bana. So tulivurugana kwa mlango, lakini mara mwisho sasa akakubali tukaingia. But ile time tuliingia, mimi nakumbuka tuliona vitu za ajabu sana hiyo siku tukiwa hapo ndani. Nilikuwa nimetulia hivi kwa club na maboy wangu, but kuna time ilifika nikaona kila kitu imechange, imekuwa white. Ni kama sioni. Ilifika mahali nikaona ni kama sioni, ni kama kila kitu imekuwa white, alafu kitu inaniambia ni aje toka hapa ndani.
Eh.
Yaani kuna kitu tu ilifanyika hiyo time tulikuwa tumekaa tu hivi tunasikia tu hapana. Yaani mimi nakwambia Mkenya kusema kweli sija understand mpaka leo nini niliona, but kila kitu iliturn ikakuwa white. Mimi nilikaa niko mahali kumejaa moshi, sioni kitu. But the next minute kenye nakumbuka ilifanyika ni ati kuna bouncer alikuja akanishika hivi akaniambia boss ni aje tokeni kwa hii club hamfai kuwa hapa.
Allah.
Imagine tuliambiwa tokeni hapa hamfai kuwa hapa. Tukatolewa hata tukuperform. Ushaona tena imefanyika, hatujafanya nini? Hatuja perform. Na kuna kitu imefanyika, tukaambiwa tokeni hapa hamfai kuwa hapa.
Eh.
Tukafanyiwa kijona style.
Okay.
Sasa hiyo ni saa 8 ya usiku na hata matatu za Rongai hakuna.
Okay.
Hiyo time zilikuwa limited.
Eh.
Tulienda stage, kitu cha ajabu ni ati tulipata matatu tu moja ilikuwa imesimama stage na iko na watu. Unajua tuliingia hiyo matatu, Donda alifunga, alikuja kutumwaga kwa mlango ya church, ilikuwa tumekataa kuenda kitu fani tena. Unajua hiyo mambo ni fani. Kwa ile church ile ile tulikuwa tumekataa kuenda.
Eh.
Hapo nje ndio matatu inaenda kugeukia.
Eh.
Tukafungulia gate tukaingia church na from hapo sasa tukaambiana buda ni aje, mmeona kimefanyika, nyinyi mnaonaje? Mnaona ni kama nini inafanyika? Sasa kila mtu anaona kitu lakini hakuna mwenda kuambia mwingine. Nikawa nangoja uniambie ndo nisikie, uniconfirmie. Sasa mara ya mwisho tukaona buda ni aje, ni kama God anajaribu kutuambia hii si kitu tunafaa kufanya, tunafaa kuwa tukimwimbia. Tukashift tukabadilisha mpaka jina. Yeah.
So Hiyo scenario yenye ili happen ndio ilifanya mbadilishe jina, mkabadilika nyinyi wenyewe ndio mkaanza kuimba gospel.
Ndio hivyo sasa, tukaanza kuimba.
So mkabadilisha jina mkajiita Camp David.
Tukajiita Camp David. Yeah.
Camp David, ngoma yenu ya kwanza kama group as a Camp David, mimi kama mi personal, unajua mimi okay, Flex labda kuna kitu wasio elewi, sisi wase tulikuwa tunasoma neighbor school.
Yeah. Yeah.
Mimi shule yangu ilikuwa hapa, yenyu ilikuwa juu kidogo.
Yeah. Yeah.
Tulikuwa neighbor school.
Yeah.
Mtu tulikuwa naye daro moja ni TK.
Yeah.
TK tulikuwa naye daro moja kabisa.
Yeah.
Na the first time kuona song yenu nilifeel poa sana. Nilifeel poa because hiyo time hiyo song I think kama sijakosea mlishutia Mombasa.
Yeah, yeah.
That's the first song nilicheki. Hiyo ngoma ilikuwa inaitwa Kawambie.
Kamwambie.
My friend, hiyo ngoma ilini nice sana. Sana man. Na hiyo ngoma ilikuwa hit song. I remember there's a friend of mine alikuwa anaitwa Visto.
Nakumbuka Mr.
Visto. Huyu msee alikuwa ananipush sana na appreciate sana Visto manze.
Mr. Director.
Huyu msee alikuwa ananipush sana ananiambia niaje, nataka kufanya ngoma kama hii. Ananitengeneza instrument. Akileta hizo ngoma naimba vitu zangu. Naimba vitu zangu. Sijui msee alichokanga na mimi akaamua tu kwenda, mimi sijui, lakini Visto alijaribu sana kunipush by the way. Mimi namu appreciate sana Visto penye huko na ku appreciate sana.
Kweli.
So, hiyo Kamwambie ndio ilikuwa ngoma yenyewe ya kwanza as a group as Camp David. Yes, niambie experience ya hiyo ngoma
Hiyo ilikuwa ngoma yetu ya kwanza. Tulikuwa tumefanya mangoma kadhaa, lakini nasema ndio ile ngoma yetu yenye ilitoka, yenye ilifanya, yenye ilitupatiana sasa.
yenye ilitoka, yenye sasa wasee waliwajua nayo. Yes. Hebu tuambie experience ya hiyo ngoma na idea gani ilikuwa behind that song.
Hiyo ngoma bro, ilikuwa ngoma fiti sana, na nakumbuka hiyo ngoma pia before tuiachilie tulikuwa tumesumbuka sana kwa studio.
Okay.
Tulipata tu jamaa fulani akatuambia nataka tufanye. Imagine hiyo ngoma tulipanga audio ilikuwa 5K na ilikuwa ngumu sana kupata hiyo 5K. Tuling'ang'ana hata tukulipanga yote.
Okay.
5000.
Okay.
Tuling'ang'ana, tulipanga sijui 1500 tena tukakuja, yani tuling'ang'ananga sana, lakini kumbe hiyo ndo Mungu alikuwa ameibariki, alikuwa ameiwekea mkono. So kamwambie ilikuwa tu ngoma about ni aje ya msee alikuwa amepotea, lakini sasa amebadilika.
Okay.
Amerudi.
So I think hiyo ngoma mlikuwa mnajaribu tu kuongelea experience yenu yenye kukataa kwenda church, eh?
Yeah, exactly.
But hiyo ngoma inakuanga amazing sana.
Basi hivyo sasa.
Inakuanga amazing sana.
Sana ilikuwa amazing. Hiyo ndo ngoma ilitutoa, hiyo ndo ngoma ilifanya tukajulikana.
Okay.
Yeah.
So I think unaonaje tukisikiza hiyo ngoma kiasi tu alafu tukam back alafu tuone venye hiyo ngoma ilikuwa alafu tukam tuongelee about hiyo ngoma nyingine next.
Haiko sawa. Yeah. Yeah.
Wase, wacha tusikize hiyo ngoma kiasi, enda ukawaambie ngoma ya kina Flex, waki Flex, TK na Pulo, wakijiita Camp David.
Yeah man. Yeah, come daddy.
Come David, come David. Tulikwambia tarejea. Kama ni kukosa msera, jamani nilikosa sana. Wazazi nyumbani walikesha kulia kwa Mola. Ai, uovu mwingi kila mara ni kwa polisi, na tembo nilinyonya sana na kuwacheza tabia vimwana, hata nashindwa ni vipi nimlipe huyo Yesu kaniokoa ili nisife katika dhambi nyakati zile. Ai, nyakati zile kawambie kina baba na mama nawaombea salama na shukurani kunipenda sana licha vituko vyangu myo kunitenga. Kawambie rafiki mandugu na jamaa ya kwamba nimeokoka, kawambie nimebadili mienendo, mimi niko kwa Yesu na mambo bomba. Kawambie siko vile niko vingine na Yesu anawapenda. Kawambie siko vile niko vingine na Yesu anawapenda.
Hello, sema ni vipi brother Sam?
Uko vipi kaka na hope uko timamu? Nipo Kariakoo, pokea zangu salamu, kamsalimu mama na wanao nifahamu. Lo, punguza pressure, leo siombi pesa, na jambo la muhimu ningependa kukueleza. Wamkumbuka Zora mwanao Zipora, nilimtosa mimba na kisha tukaitoa. Nilikosa utu kuishi kama jitu, nikatenda movu na kuona siyo kitu. Poleni sana, najua niliwaaibisha kwa vituko vyangu ambavyo viliwatisha. Msipagawe kwani hayo yote yamekwisha. Nilimpokea Yesu na akanirekebisha. Familia na jamii na hope wako timamu. Kawasalimu wote, wambie home na kam.
Kawambie rafiki mandugu na jamaa ya kwamba nimeokoka, kawambie nimebadili mienendo, mimi niko kwa Yesu na mambo bomba. Kawambie siko vile niko vingine na Yesu anawapenda. Kawambie siko vile niko vingine na Yesu anawapenda.
Yeah, run go tell the city and the town that I'm a changed man. Run go tell the brethren and the sister that I'm a changed man. Jehovah, you've clothed me with your garments of righteousness, and you've Love me with an everlasting kind of love. You have transformed me, renewed me. You have transformed me, renewed me.
Karibu tena manze, hiyo song ni moto sana, kamwambie manze, kamwambie nimebadilika. Manze hiyo mstari ya TK pale na hiyo mkokoteni wake manze hatari sana.
Umeona hatari ile?
So hii song mlishutia Mombasa?
Na hiyo tulifanya Mombasa.
Okay. So nani alidirect hii song?
Hiyo video okay. Nani director alikuwa anaitwa nani? Director walikuwa wengi. Sisi wacha sana kufurahisha. Sisi na wimbo zetu zote nilikuwa naona za Camp David. Tulikuwa tunajidirectia na pia hata tuna director pia anafanya mambo yake.
Okay.
Tulikuwa tunasaidiana kimawazo.
Nikuulize Flex, kuna kasichana ni ukweli kalikuwa na mimba yako?
Gani yako?
Leo wacha tuweke tu hiyo, huyo msana mwenye alikuwa kwa nyumba, mwenye huyo mwenye alitokea kwa nyumba ukiwa hapo nje umekaa.
Hapana, ule mwenye alikuwa na mimba alikuwa verse 2, mimi niko verse 1.
Oh, verse 1, verse 1, verse, oh. Pole. Pole.
Verse 2. Hiyo sasa tukienda akuja atuambie huyo msichana mwenye alimtosa mimba na kisha wakaitoa ni ukweli?
Ni real story.
Atuambie kama ni ukweli sasa ilikuwa pati yake.
Wewe, TK tungeshangaa sana TK. Okay, sawa. Mkisonga kamwambia tena kuna ngoma fulani mlikuja mkadu, mlifanyia place fulani. Hii ngoma inaitwaje? There's a song mlifanyia mahali ni kama kwa karoom fulani hivi.
Halali.
Alali, hiyo ngoma pia ni moto bro.
Hatari sana ile.
Hiyo ngoma ni moto. Hiyo ngoma mazee mlikuwa mnafanya vitu kali sana Camp David.
Nashukuru man. Manze, na bado ndio mwanzo tu.
Sasa hiyo time na mimi naenda na record ngoma zinatokea na makelele tukiwa na producer fulani alikuwa na Uncle B. Uncle B na yeye pia amenitupisha mbao hii Nairobi, lakini saa tu tulikuwa tuna struggle to make it.
Yeah.
So sisi tunaenda kurekodi ngoma zitokei kazi yenyewe, tunashindwa shida iko wapi? Kumbe ni studio ndio mbovu.
Studio ndio mbovu, mastering imekataa.
Au mkasema mkatoa Halali, alafu after Halali mkafanya nyingine gani?
Tukatoa Halali tukafanya kuna ingine inaitwa Story, kuna ingine inaitwa Solo. Solo ndio ilikuwa ngoma yetu ya mwisho kufanya pamoja.
Solo.
Yeah.
Kuna ngoma mlifanya na
Crisero inaitwa Yelele.
Yelele.
Yeah.
My friend, and then tu hapo YouTube mtafute Yelele ya Camp David. Man, that song is ni kubwa hiyo song kwanza mimi hiyo song manze ni nice sana na it's the best song ever seen.
It's big, it's big. Nashukuru man.
So Camp David ilikuwa hapo. So Camp David mlikuja mka break up when?
2018. Yeah.
2018 ndio vitu zilianza
2018 ndio mambo ilienda mbaya, lakini si ati hata okay, tulitake a break.
ilianza ku mlitaka break.
Acha niseme nikaa tulitake a break kwa sababu unajua saa zingine lazima separate kidogo ndio vitu change ifanyike.
Yes.
Yeah.
So unajua kuna mahali mimi nilikuwa sijui kama ni ukweli, utanicorrect kama naongea uongo ama na nimekosea. Kuna mahali nilisoma nikaona like kulikuwa na vikwazo fulani kwa group yenu na kulikuwa na msee mmoja mwenye alicheza na akili zenyu kidogo.
Yeah.
Ni ukweli ama ni uongo?
Ni kweli. Ni kweli kuna dozi zilipotea kwa group eh. Kuna dozi zilikuwa zinaingia lakini hazifikii kwa watu vile zinafaa kufikia.
Okay.
So pia ilifanya tukakosana.
No.
So naona ulicheki ilibidi tuache kuimba kwa sababu hatuwezi endelea na pesa ifiki.
Okay.
Yeah.
Okay. So hamwezi close ni nani alicheza na akili zenu?
Na hiyo juu tulishamaliza sasa hizi.
Sawa. So hapo hivyo hapo venye hiyo group ilianza hivyo dozi kapotea. Sitaongelea hiyo story sana because ni kama personal issues. Sitaongelea sana mkani. So tell us now, ukaanza solo artist you as a mbona hukujiita Flex Camp David?
Okay, unajua na mimi nikitoka nikianza kufanya mziki kivyangu nilikuwa nataka kujenga tu brand yangu kivyangu.
Okay.
Unaona? Camp David hiyo ni jina yetu ya which sina ubaya, ningetaka ningeitumia lakini nilitaka tu yani mimi kwanza nijitengeneze tu kama brand yangu.
Ya group.
Hiyo ndio ilikuwa lengo langu sana sana.
Okay.
Nataka kujijenga mimi mwenyewe.
So tuambie sasa you as a solo artist sasa hii unafanya vitu zako peke yako na pia unafanya amazing sana kwa hapo YouTube. Sasa ukakuja ukageuza jina ukajiita mbona Flex Muziki?
Flex Muziki.
Mbona
Flex Muziki ni Flex ni jina yangu. Ni vile tu nimecheza cheza na maneno, alafu muziki ni music pia, nimeacha kuweka music ya English nikaweka ya Kiswahili muziki.
Muziki? So unapenda.
Ni kama Flex Music lakini sasa nikaweka muziki.
So Flex Muziki, so tuambie experience yako as working like as a solo artist. Haikuwa struggle like you starting?
At first ilikuwa crazy kwa sababu unajua mimi ni mtu nilikuwa nishazoea tuko wengi.
Okay.
Tulikuwa tushazoea tuko wengi. Alafu unajua mkiwa kaza team ni rahisi, si kama ukiwa peke yako. Mkiwa za team ni poa kwa sababu hata ile siku pengine interview imetokea na huwezi fika, unajua Mkenya wewe na nani ishieni.
Yes.
Unaona? Pia kuandika ngoma Si pressure kwa sababu unajua verse hiyo ingine watamalizia. So hapa ni ufikirie, you have to think, man. Yeah, ufikirie verse 1, ufikirie katikati, ufikirie mwisho. Unaona vitu kama hizo. Usimamie studio, audio, video, unaona? Lakini at least mkiwa team mna chip in, mnafanya vitu.
So wewe as Flex Mziki sasa, wewe tuambie ngoma yako ya kwanza ilikuwa gani sasa kama Flex Mziki?
Ah, ngoma yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa More and More.
More and More. More and More. More and More. What inspiration ya hiyo ngoma ilikuwa kuhusu?
Inspiration hiyo ngoma ilikuwa yaani najaribu kuambia wasee, natamani nijue Mungu zaidi na zaidi, si ati ile tu kidogo. Nimjue zaidi na zaidi.
More and More.
Ehe.
So na the next song ilikuwa gani?
Nikakuja nikatoka More and More nikafanya nyingine inaitwa Toroka.
Hiyo ngoma niliona pia, nikasema huyu kijana, alafu ubawashapu mamoto nini nini, alafu umekuwa umepiga luku pia imeiva, umeenda shule bana.
Kuja nikafanya Toroka. Bana, nilifanya exactly, nilifanya Toroka kwa sababu nilikuwa nataka kufanya ngoma at least. Mimi ni mtu ninakuwa nimefanya ngoma zimetulia sana, so nikasema acha at least nifanye ngoma kidogo up tempo kidogo, hata nikienda mahali kuna mayouth wanataka
Wanataka waruke ruke kiasi. Akitoroka pia ni moto bro. Ingieni hapo YouTube, searching tu Flex Mziki manze, moto pia ni kubwa sana.
waicheki check man. Yeah.
So mimi kwa hizo ngoma zako zote Moto, Toroka, More and More, kuna ngoma moja mpaka wa leo is my favorite song, hata before tukam hapa nilikuwa naisikiza before nikam. Inaitwa Ameniweza. My friend, that song uliua hiyo song. Hiyo Umeniweza, uliua hiyo song.
Umeniweza.
Uliua hiyo song. Hebu tuambie inspiration ya Umeniweza.
Umeniweza, yani as in, umeniweza, acha nikwambie kwanza nilikuwa nataka kuandikia God love song. Unaona? Nilikuwa nataka hivi nafikiria naandikia God love song inakaje, na nikamwandikia love song mbili, nilimwandikia Umeniweza na pia nikaandika ingine inajiita, we, ngoma zimekuwa mingi mpaka nasahau ingine.
Kuna Amenizunguka, yes.
Amenizunguka. Niko na Ameniweza na Amenizunguka.
Yes.
Sasa Umeniweza nilikuwa nataka tu yani niambie tu God, yani vile yani hey, yani amenichukua na kila kitu, akili yangu mazejo ameniteka nyara na kila kitu. Umeshanipata?
Yes.
Yani ameniweza, bila yeye yani mimi siwezi kabisa.
Okay.
Hakuna kitu unaweza fanya bila God bro.
Bila God kuna
Kuamka ni yeye, kulala ni yeye, nini ni yeye. Sasa yani ameniweza tu kwa kila jambo. So ndo nikasema acha nimwandikie ka love song kanaitwa Umeniweza.
Umeniweza. Hiyo ni hit ingine kali sana. Alafu kuna kwa hiyo Umeniweza kuna mahali penye unasemanga hapo kwa penye unaongeanga na hiyo
Nyasaye majanyalo gik mitimo dongo. Erokamano itimo madongo. Apako nyingi ating'o malo. Hey, Yesu malo malo.
Juu sana. So hebu tuulize hapo unasemanga nini?
Eh?
Ama hata hujui chenye ulisema.
Bro.
Unasemanga nini? Because kuna hiyo kuna jina hapo hapo hapo.
Okay, nasema Nyasaye majanyalo gik mitimo dongo. Yaani we Mungu mweza yote, vitu unafanya ni kubwa. Unaona? Nainua jina lako, natukuza jina langu, nainua jina yako Yesu juu juu.
Unaona hiyo part? Hiyo part ndio uliua, yani nikasema wow. Nani aliambia usaambie hiki kitu hapo? Manze hiyo ngoma inakuanga kali sana. Hiyo ngoma inaitwanga kali sana sana sana. Bro, wacheni tusikie Ameniweza kwanza, alafu tukirudi Humsa atakuwa anatuambia hii mwaka ametupangia nini, nini ingine yenye ametupangia hapo, si ndio? Wacha tusikize ngoma Ameniweza.
Ndio manake.
Hey, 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 hey. Flexi, flexi now. Only you. Umetukuka sana you. Oh Baba you. Hey. Mwingi wa rehema you. Nyasaye majanyalo gik mitimo dongo. Erokamano itimo madongo. Apako nyingi, adenyo nyingi, ating'o nyingi malo. Yesu malo malo juu sana. Wewe uko juu sana. Baba uko juu sana. Umeketi juu sana. Hey. Weza, umeniwai wai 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 wai. Umeniweza Yahweh. Umeniweza, umeniwai wai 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 wai. Umeniweza Yahweh. Hey. Tangu that day, nikujue that day, umekuwa mwema kwangu. Tangu that day, nikupate that day, umebadili maisha yangu. Jinsi gani umenipenda, Sana sana jinsi gani umenipendaga, hivi mangapi meshafanya, ila bado baba mimi hukuniwachaga, ukanipa nafasi nyingine ambayo singepata kwingine. Umeniweza, umeniwai wai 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 wai, umeniweza Yawe, umeniweza, umeniwai wai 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 wai, umeni.
Welcome back manze kwa Mkenya TV Show. Leo tunasemanga where educate, entertain, the most important we learn. Leo ni entertainment, leo ni music back to back. So hiyo ngoma Umeniweza, Umeniweza manze. Flex, hiyo ngoma ni kali. Hiyo ngoma ni kali.
Nashukuru bro, nashukuru.
So Flex, hii mwaka unapanga nini? Ni
Hii mwaka yani nakwambia nimewapangia mambo mengi. Kitu ya kwanza tuko na surprise. Kuna ngoma nimefanya na vijana wangu wale wa Camp David inakuja, kwa hivyo muitarajie. Tunataka kurudisha muziki.
Are you serious bro?
Tunataka kurudisha muziki.
We, sasa si mkilaunch hiyo ngoma ni watafute basi alafu tuilaunchie hapa Mkenya TV Show.
Kwa hivyo msicheze mbali, nakwambia tumekuja kuwarudisha muziki.
So hiyo project tuingojee kutoka kuanzia lini?
Hiyo project mngojee kuanzia next month, Mungu akijalia tutawapatia kazi. Unajua bro, eh? Ni time ya revival. Ni time ya revival. Na mahali imefika lazima wasanii warudi pamoja wafanye kazi, tuimbie Mungu.
Ufanye kazi.
Unajua ilifika mahali kila mtu anataka kufanya vitu peke yake, anataka kujiweka peke yake.
Tuambie Mungu.
Ukiangalia saa hizi imebidi, ilifika mahali mpaka gospel imekaa ni kama watu hawayuko, kwa sababu watu walikuja wakaletwa binafsi. Watu wakakuja wanataka kuimba waonekane, kuna wengine wanataka kuimba kwa maceleb, wakasahau tumekuja pia kupiga kama ministry.
Yes, ukweli.
So it's high time wasee warudi pamoja, tuimbie Mungu.
Okay. Okay.
Unajua Mungu anapenda unity, anapenda watu wakiwa pamoja.
Okay.
Si ati tunakaa ni kama tuna, unaelewa?
It's okay.
So kuna project tumefanya na maboys na ina come very soon. Mtaipata kwenye Mkenya TV.
Collab. Collab, eh. So unasikia amesema tutaipata kwenye Mkenya TV. So Flex, hebu nikuulize, you as a artist, ni nini uconsider sana ndio ufanye collab na msee?
Okay, mimi kitu ya kwanza, mi lazima iko tu ngoma poa. Lazima nifeel ngoma. Nisipoifeel mimi kuingia na kwa ngumu, alafu pia lazima ukuwe ni mtu umekuwa ukifanya project zingine umejituma. Mimi sipendangi mtu anataka kukamnikana take advantage of me. Hakuna shortcut. Unajua kuna mtu nikaa anatokea kule hajafanya project, amekuwa tu mtaani, amekaa ngoma YouTube hajasukuma, alafu anakuja kwangu yeye anafikiria anataka kama nimpatie mileage. Mimi sina shida na collab, lakini wewe umefanya nini kwa part yako?
Okay.
Unajua ni kwa sababu gani Mkenya? Kwa sababu wewe unataka kufanya ngoma uniachie mimi nisukume. Unajua ni kama nakupatia mzigo.
Yeah.
Wewe shika mzigo wewe nibebe nipelekee. Unaona haifai kuwa hivyo.
Yeah.
So wewe ndio kama uniambie tufanye kazi. Pia nataka ni kama niangalie Mkenya nione, Mkenya amefanya project zake mbili, ako na 3K views hata kama mimi si lazima ukuwe na 50K views, hata kama uko na 3K views but mbona Mkenya amekuwa consistent anafanya kazi. Audio ni safi, video ni kazi. Ni safi. Pia mimi nafurahia na
So Flex, hebu nikuulize sasa, tuseme upcoming artist hakuna venye unaweza msupport you as a big artist sasa. Wewe ni msee mkubwa sasa hivi.
Okay, upcoming artist tunaweza support. Unaona? Hiyo ni kesi tofauti sana. Upcoming artist tunaweza support. Bora talent iko.
Hakuna talent.
Pia isikuwe ni vitu za kulazimisha bro. Unajua kuna watu wengine wanataka kuimba kwa sababu alisikia Mkenya anaimbanga.
Mimi niliacha bana.
Unaimba kwa sababu uko na mziki ndani yako ama unaimba kwa sababu unataka kuimba?
Mimi niliacha kuimba ndio maana nipige story na wasanii waniambie journey yao.
Aha. Ndio manake.
Mimi najua journey ya kila msanii. Mimi nilijaribu we muziki ya Kenya hapana, mimi ilinishinda.
Yeah.
So unaangalia nini, talent ya mtu nini ana bring kwa meza pia, na nini nako nayo.
Yeah.
Correct. Kazi poa sana. So hii mwaka tukutarajia nini kutoka kwako Flex?
Hii mwaka project tu ziko tu mingi, yani mtarajie tu vitu poa. Hii mwaka ndakuwa unpredictable, mta understand vitu naenda kufanya. Naenda tu kufanya vitu zingine hata mtaelewa.
Hatutaelewa.
Ya kwanza nishawaambia kuna project inakuja na maboys.
Na
Zingine ni history, mtazipata tu. Lakini mwaka m expect vitu poa.
sasa hiyo project itaandikwaje?
Hiyo project itaandikwa tu Camp David.
Okay. Niko nafikiri Flex muziki.
Junior maboys itakuwa tu Camp David na itakuwa kwa channel ya Camp David ile ile.
Okay.
Yeah.
Hiyo ni poa sana. Manze nimefeel poa.
Kabisa.
Hata hivyo hata niko nimebonga na TK ilikuwa kuje kwa show but ameniambia ameshikana kidogo. I think akipata nafasi atakam tuchape story na yeye pia tuambie the side of him.
Yeah, atakam. Yeah.
Atuambie venye ni. So wewe kwa sasa hii, Flex, ni msanii mgani unatamani kuchapa naye collab?
Okay, Kenya ama wapi?
Kenya, tuanze na Kenya. Tuanze na Ronga. Napenda kwanza na Ronga mji yetu kwanza. Tuanze na Rongai. Kuna Podoski.
Yaani umefika sasa unanichagulia, si ndio?
No, unajua Podolski pia ni msanii mkubwa sana manzi. Alikuwa kwa show last time.
Rongai. Yeah, Podolski ni msanii mkubwa na Rongai kuna talent. Kuna wasanii wengi Rongai actually hata si msanii mmoja.
Yes.
Rongai kuna wasanii kadhaa. Napenda Kanibal anafanya kazi poa.
Kanibal. Kanibal pia Podolski alitaka kufanya na Kanibal sana.
Kanibal.
Kanibal manzi.
Podolski pia tunaweza fanya naye kazi.
Podolski.
Podolski pia tunaweza fanya naye kazi. Amenipigia simu mingi sana Podolski. Podolski. Ameniambia amekuwa akifunga na kuomba, anataka kufanya kazi na mtumishi wa Bwana Flex Muziki.
Mwingine Waronga.
Mwingine ningependa kufanya naye collab isipokuwa ni kama tulimpoteza, lakini arudi bro, arudi tufanye gospel bana. Alikuwa anaitwa Distance. Huyu kijana ni hatari sana.
Defense manze.
Distance, huyu kijana ni hatari.
Nilikuwa najua Podolski pia alitaka Kanibal, akataka Defense.
Distance, hey manze Distance, hebu rudi man, rudi man tu.
Yep. Defense niliona amerudi. Kuna ngoma nilikuwa nimeona amepost FB.
Yeah.
Yes, Defense amerudi na amerudi na ubaya sana.
Distance arudi man.
Defense manze, hata mimi nakutaka kwa show, ukam kwa show.
Distance hatari sana, huyu kijana hatari.
Hii ni mara ya pili nasema pia kwa show ya kwa nini kwa show ya nani ile tulikuwa tunachapa show na Podolski, nilisema unakutaka kwa show. Hao ndio wasanii Ronga unatamani kufanya nao kazi Kenya.
Ah, Ronga. Yeah. Kenya kuna huyu kijana anaitwa Dius Derrick, huyu kijana anaimba poa.
Nani?
Kuna huyu boys anaitwa Dius Derrick.
Dius Derrick.
Nadhani hata hujamsikia, sijui kama umemsikia.
Sijamsikia lakini
Lakini huyu chali Mungu anamtumia, anaimba poa sana.
anaimba poa. Lazima nisearch ngoma yake ni cheki ngoma
Ukisikia kazi yake utapenda. Huyu chali ana content, anaimba vizuri. Yaani yule chali anaandika bro.
yake.
Ah, yule chali anaimba. Ukisikiza muziki zake unabarikiwa. Yule chali ni mnoma.
Okay.
Eh.
Na mwingine?
Mwingine ni Pitson. Pitson pia ningependa fanya kazi na yeye na Masimasika pia.
Masmasika.
Masimasika in future tutapiga shughuli na yeye.
Masmasika. Okay. Hey bana, uko na wasanii, ni lineup kubwa sana.
Yes sir.
Ni watu wenye unaomba kufanya nao kazi.
Yeah, lineup ni kubwa.
So mziki, Flex Mziki manze, asante sana kwa kukam kwa Mkenya TV show. Tumeshukuru sana manze wewe kukam.
Karibu sana.
Before tumalize show, Flex, kuna swali sio uliza. Na nikiuliza wasanii, ukiangalia show zangu zote wasanii utoroka. Flex, uko na mtu?
Mtu azin? Haujauliza swali vizuri, mtu aje azin?
Okay. Are you married ama are you dating, kitu kama hiyo? Acha nikam plain.
Sasa hapo ndo muuliza sasa.
Acha nikam plain.
Okay, sasa mimi niko na wife, niko na mtoi. Yeah, mimi I'm married man.
You are married.
Yeah.
At least manze.
Mimi ni baba ya mtu, mimi ni bwana ya mtu aisee.
At least manze umesema ukweli. Kuna msanii fulani niliuliza hii story hakutaka kuongelea kabisa. Podolski akasema kuna mzungu hapo.
Wasanii wanapenda kutoroka hii story. Sijui shida inakuwa gani. Ati sasa sitaki kuongelea saa hizi.
Sijui. Kuna mwingine anaitwa Dawizo. Pia alitoroka hiyo story kabisa.
Sijui mbona wanatorokanga hii swali. Kwani shida ni gani bana?
Akasema ajui kama ana date ama hayuko, hata ajui. Hapo tu. But ni sawa, hiyo ni
I hope mambo yao ikuwe poa, wajue mahali wamesimama.
manze, wasichanganyikiwe hivyo pia kwa life. So Flex, tukimalizia.
Na wewe uko na mtu?
Mimi ndo nauliza maswali hapa.
Ah, okay, pole basi.
Mimi ndo nauliza maswali hapa.
Pole pole pole.
So nini? Maybe tukimalizia show unaweza patia wasee handles zako za social media.
Okay, Facebook ni Flex Muziki, Instagram flex_muziki. Twitter, hii kitu inaitwa Twitter ilinishinda. Niko lakini ilinishinda, hata password nadhani nilisahau. Lakini nitarudi. YouTube ni Flex Muziki.
Okay. Na TikTok hujakuwa?
Ah, TikTok niko by the way, TikTok ni flex_muziki.
Flex_muziki. Na mimi Mkenya TV show hapo YouTube, enda msubscribe, mshare the link nini, alafu hii ni show yenyu manze, alafu msisahau kama hii show ilikuwa imesponsiwa na hoteli kubwa sana Rongai inaitwa Siron Hotel, iko located Ongata Rongai opposite New Life Church.
Yeah.
Wako na swimming pool, wako na chakula hapo, wako na place ya massage.
Yeah. Wako na Yahulia.
Wako na place ya massage, wako na place ya kujiburudisha kiasi hapo, na pia wako na place ya gym pia, unaelewa? Yaani wako na everything yenye unaweza need, wako na guest house, unaweza kama upumzike. Manze, Siron is a place to be, na tunawashukuru sana kutupatia hii place na tufanyie mambo yetu, si ndio? Nini unataka kuambia wasee ya mwisho Siron? Ah, nani? Flex, cheki na kuita Siron.
Bwana.
Tukifunga show. Nini utaambia wasee?
So mimi ningependa kuambia wasee hivi, eh? Sana sana wacha niambie wasanii wale wanakam. Kama wewe ni msanii na unajua unakam, mimi nitaka nikuadvise hivi. Hii muziki haujuangi vile itaenda. Kuna wale wanatoa ngoma moja wanaenda, kuna wale wanakuja after ngoma mbili wanaenda. Sasa mimi ningetaka kuambia wasanii, hii muziki kama wanaifanya waifanye juu ya passion, wafanye juu wanaipenda na watafute kazi ya kufanya pia. Msanii ajishikilie, apate mahali anafanya kibarua at least naweze kusustain muziki, kwa sababu kwenda studio ni pesa, kufanya video ni pesa. Na hii muziki haiko guarantee tutafanya project ya kwanza ukiwa umepata hiyo do. Umeshanielewa? Kwa hivyo msanii tafuta kazi ya kufanya ndio hii muziki isikufrustrate. Kwa sababu unaweza blow after 1 year ama blow after 5 years kulingana na vile Mungu amepanga. Peace, peace out, peace out.
Haya, kutoka kwangu Hesbon Kenya manze, thanks so much wase wenye mmesubscribe pale kwa channel yangu. Endeleeni kusubscribe, views zisipande kuliko subscription manze. Msubscribe, like, alafu mkitaka mtembelee page yangu hapo Facebook, Mkenya TV Official, alafu Facebook nini YouTube yangu ni @MkenyaTV, alafu show ingine sitakam next week. Tuonane, God bless.
Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani na waka waka. Kaa uko unajua, unafaa ujue sai form ni, yeah, Mkenya TV. Form ni Mkenya TV. The 254 made in Kenya, Mkenya TV. Mkenya TV. Yeah. Ushajua form ni